Aki huyu jamaa alikuwa akisema amerogwa. Manze, unaweza aje pewa visa haraka upesi after high school? Hauna shughuli mbaya na mtu. Amekam na ameanza shule, akaanza shule, aliingia university, alafu akaona venye alifanya two semesters ni kama mimi tu, akaona haiwezi, hiyo pesa ilikuwa nyingi sana. Akaingia community college, na ile mchezo wetu fulani, unaingia community college unalipa ni kama mtu huku. Hiyo ni kitu ilikuwa ina happen sana kwa watu wengi wengi, but hiyo mchoro siku hizi sidhani kaa inaweza work. Hiyo mchoro ilikunywa maji, but yeah. Hivyo ndio alidu na akaingia community college, akaanza kufanya ka kitu kanaitwa RN, akaanza tu prerequisite twake vizuri vizuri tu. Alafu mwaka ya kwanza, ya pili ikaisha, manze, na akaingia program. Kuingia program akasukumana nayo, ilikuwa tough, ilikuwa very tough, very tough. Alafu akabakisha miezi kaa 3, at one point alikuwa amebakisha kaa 3 months agraduate na afanye exam na aanze kumake do yake properly. But siku moja, sijui ni Mwafrika mgani alicommit crime gani, time gani, wakati gani, wako library pale shule, alafu wamechill kwanza, yeye ndio wanachapa hizi magroup discussion nini nini. We kidogo amesikia tu makarao na hiyo time haikuwa inaitwa ICE, ilikuwa inaitwa INS agent, immigration. Nini, mameki huita la migra, au waita la migra. Wakisikia meki amesema la migra, chomoka kama una mapepa, chomoka uvanish. Walikuwa naitwa INS. Haya, ndio maana saa zingine hata manzee ulikuwa unaona gari ya irrigation hivi, unaona ukikosea usome kidogo vibaya, usome uone ni kaa immigration, we unachomoka kwanza, ndio unakumbuka hiya, na nimesoma poa, kumbe ni irrigation, si immigration. Yeah, so anyway, makarao walitokezea tu from nowhere, wakaingia library, wakasurround the whole library, wakauliza, "Who is this and this, is he there here?" Hey, venye hiyo jina ilitajwa, kumbe ni group, ako kwa group ya huyu jamaa ya shule anafanya RN. I think alikuwa mnaijua ama sijui, si Mkenya, but alikuwa amekujiwa na immigration wakiwa na makarao. So jamaa wako kwa group, hii group work, wanafanya kazi ya group work. Anapata ni beshte yake amekujiwa hapo, wameketi pamoja na group. Hi, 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 hi. Walikutwa hapo wote, wakaambiwa anyone else around outside that circle wakaambiwa watoke immediately. Hii group ikabakishwa. Hii group ilishikwa yote ikakuwa detained. Si kupelekwa anywhere, walikuwa detained, wakapelekwa hapo nje, wakaanza kuulizwa maswali maswali, wakaanza kureleasiwa mmoja mmoja. Ikafikia, of course, yule mwenye alikuwa ameshikwa asharushwa pingu. Hawa walikuwa group members, wako innocent, ndio wamekuwa wamehojiwa, wamehojiwa, wameulizwa maswali, hakuna mtu ametokea na crime yoyote, but huyu jamaa wetu ameulizwa tu swali moja, "Wewe ni wa huku?" "Hapana." "Ehe, na uko na I-20 ya hii shule basi?" Ehe. Ilibidi asidanganyane, alisema hapana. "Umeingia aje shule?" "Nimeingia tu, yani tu venye tu mtu yote." Shida pia aliongea too much, hakunyamaza. Angenyamaza lawyer handle. Alijibu jibu maswali hivi akabebwa. Manze aliekwa detention, watu wakajaribu kuchangachanga atolewe, wapi. I think pia majibu huko venye alienda huko alisaini makaratasi ya kufaa kusaini. Before long, hata 3 months hazikuisha akiwa detention, tukasikia ako Nairobi.
La, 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 la. Jamaa alirudishwa home na zile tu sneakers, jeans, hata bagi yake ya shule hakuwa nayo. Venye alikuwa amevaa that morning ndio alijipata Nairobi. What a gwan, watu wangu, noma! Alijipata hivyo. Yani umeamka asubuhi hapa, umeenda shule, unajaribu kupigania maisha yako, unajua ulifika, God alikubless. Aulewagi ama ufanyagi nini, hauna ma DUI, hauna nini. Wengine wakiparty every weekend, wewe uko shughuli, unachapa job ndio ujipange manze. Na familia yako home si ati ni wadosi. Ulikam tu hapa, uling'ang'aniwa ndio ufike. Haunaga story mob na watu. Wewe tu ni mtu mpoa, hata unasaidia class members, class yenyu kufanya job manze. Alafu wewe umetoka morning, umefika shule, kumbe ni yako ya mwisho hii Amerika kuona freedom. Unajipata umelala detention hiyo siku, day one, week one, week two, week three. Hey, by the time 2 months zimeisha, jamaa I think alisema arudishwe tu. I think that's what happened. My friends, jamaa alikuwa Kenya, alikuwa na only around like $6 kwa mfuko or something. $6. My goodness, hata hizo $6 sijui alitoa wapi, sijui kama mtu pewa na immigration ama ni nini, but alikuwa na dola 6 huyu jamaa. Alafu kwa akaunti yake huku alikuwa na pesa kidogo, haikuwa hata imefika hata $300. Mastude huwa wamesota, so hakuwa na kitu. Tuseme huyu jamaa aliland Kenya with nothing. Nothing. Jamaa alijaribu kutumana, sijui akaunti yake itolewa ko kado, hata hakuna mtu alimsaidia vile, hakuna mtu ange, sijui kulienda aje. Jamaa alienda bila nothing, ali lose everything. Everything ilienda, the way he says it. Aya, jamaa kaketi kwanza home. Home pale. Ai, ai, ai. Wakenya wangu, mbona nyi hufurahia watu wakitoka majuu kama wamekuwa deported, ama maybe ni wagonjwa, ama maybe wamerudi bila do? Ai, mbona nyi hufurahia? Watu wa Kenya wengi unapata wanafurahia. Hey, watu wengi walikuwa wanamkashifu. Watu wangu, ilikuwa ni bahati mbaya. It's just bad luck. Venye wewe ulikuwa na bahati mbaya ukanyimwa visa, yeye alikuwa na bahati mbaya akajipata ameshikwa. Hakuwa, yani, huyo Mnaijo, sijui ni Mnaijo ndio alikuwa amecommit sijui ni crime gani, akakujiwa. Yeye anaitwa collateral damage. Kumbe ameingia shule chini ya maji bila mapepa na akajibu maswali ujinga hapo. Hata ingekuwa mimi singeweza, maybe hata ningejibu vibaya kuliko hivyo, because we never knew how to answer. Hatukuwa tukijua, immigration haikuwa inabeba watu ovyo ovyo. Tulikuwa tuna do job zetu, shule, nini. Saa ingine hata yani hata karao unaargue na karao hakufanyi kitu bana. Hey, watu wangu, hizo enzi hatukuwa tukijua. So jamaa akajipata Kenya, watu wakamkashifu, hey, ulideportiwa, saa utafanya nini? Ilibidi, walai, ilibidi ahame aende kuishi na anko yake in another town. Na huko unapata bado kwenye alienda kwa anko yake, unapata kuna marelatives wenye wanajua jua bado, unaona, anasema, "Ai, ai, ai, ai. Sasa hiyo pesa yote ilipotelea, we ulienda kucommit crime." Yani unaona, manzi, watu wangu, usiende Kenya aki bila pesa, na usiende kaa umedeportiwa. Hata ukideportiwa, kaa mbali na watu wenye unadhania wanaweza kuwa ni mabeshte wako. They will push you down more. Wengine, kuna wengi ni wazuri, but our African people, saa zingine wengi ni kaa hutakia mtu mabaya bana. Huyu jamaa, hiyo ndio ilimpatia stress sana, venye husema.
Hakustresika sana hata akibebwa. Actually hao makarao walikuwa very kind to him, ndio yeye husema very kind. Hakuresist, hakufanya nini, but alienda hata huko jela kwa detention, the people wenye walikuwa nao jela, nasema hajaipata watu kind hivyo pale hivi. Watu wakiwa jela, I guess wao come back to reality of life na humility na kuwa their number one thing, juu ya wamejipata place mbaya. So alisema alikutana na very fine people on hiyo experience, but venye aliland Kenya, he saw hell on earth. Kutoka airport venye alifika mpaka ile reception tu alipewa, babake na mamake walimpea reception poa, hataka walikuwa na maswali nyingi, ulishikwa we aje, ukifanya nini? Na wanajua washaambiwa huyu alishikwa na bahati mbaya, but unaona bado ni kama mtu guilty, anafaa kujitetea. Sasa hii pesa yote ilipotelea, tulikuchangia, sasa ulifaa hata umalize utusaidie, kutaenda aje? Guy, jamaa alijikuta pabaya. Jamaa alijikuta peke yake with only one or two good friends. Hey, ndio siku moja akaamua, you know what, I am going to take control. Akaambia budake na madhake, mimi naenda Ocha. Ulizwa tena, unaenda Ocha? Ocha hakuna mtu. Ocha kwanza ndio pabaya. Alienda huko akaanza kuwa kutukanwa hata saa zingine. Unajua Ocha kuna hata na mafamily members, juu wanajua mko tao na shamba yenyu iko idle, wanataka kurukia shamba yenyu. Wao wa saa zingine na wivu already. Wakisikia uliendaga US wana wivu mbaya, wakisikia umerudishwa hiyo, maybe hata walichinja mbuzi juu ya hiyo story. Sasa alienda Ocha jamaa wangu, na akasema Ocha ndiyo yake. Walikuwa na kaeka pale, more than an acre, but kako lonely, kamemea mea mamiti na nyasi, kameachiliwa. Nyumba iko intact. Nyumba yenye budaki alijenganga kitambo, kanyumba kadogo but kako intact. Alienda pale akasema, you know what, mi ninaanza farming. Alinunua mbuzi ngapi? Tatu. Sijui alitoa do wapi, maybe budake or something. Mbuzi tatu. Akaanza kulima lima kashamba mboga mboga. Sijui alitoa pocket money wapi, but alianza very small. Alikuwa baby budake ndiye alimfinance. But jamaa akaanza kulima polepole mboga, akaanza kuuza polepole near market, mamboga, masukuma, macabbage cabbage na at one point I guess mawaru. Alafu mbuzi zikaanza kuongezeka, zikakuwa 5, 6, 10, 15. Akaanza kuuza moja moja, zikiwa 15 anauza 5. Kidogo ameanza kumaster. Nyumba ameiclean, imekuwa fiti, compound imeanza kuwa ni kama watu wanaishi, iko green, nyasi imekatwa. Shamba ameanza kulima mzima na ameongezea more things, akakuwa ile multi products agriculture, multi product agriculture. Aliingia hiyo system, akaeka makondoo, alafu kidogo akaweka ng'ombe 2 za dairy. Jamani, anaenda kuvizitiwa na budake, wanakuta jamaa ako na mfanyikazi mmoja na wako busy. Mbia karibuni, wanakaribishwa na maziwa pale fresh na machakula fresh. Jamaa alikuwa anaanza kuuza vitu kwa ma wholesale kidogo, gari ya maziwa ikaanza kukujia maziwa daily. Akaambiwa, buda, ongeza maziwa, tutanunua. Hey, maziwa aliongeza, ng'ombe zikakuwa 2, 3, 4, 5. Ng'ombe zilienda zikakuwa 20, watu wangu. Jamaa alifanya bidii, nikaa aliamua hiyo Amerika mlidhania nimefail, nimemwangusha, wacheni nimprovie kuwa maisha yangu haikuishia hapo. Maisha yake haikuishia hapo. That was just the beginning. Na hiyo time market ya maziwa na market ya mbuzi ilikuwa local.
Si export, but hizo mbuzi zilikuwa zinauza juu watu hawakuwa na hizi idea za mbuzi na madopa. Yeye hiyo idea aliipata mapema na kuambia we jamaa leo multimillionaire. Jamaa ni mdosi. Ni mdosi. Jamaa ako na ng'ombe karibu 800. Alinunua farm ingine. Watu wangu, jamaa ako mbele, ako mbele mbaya. Yeye level zake saini za nyuki. Watu wangu, hii story ni ya kumwambia that hii Marekani it's not everything, watu wangu. As long as ukijipata Kenya, don't give up. First of all, naweza kuambia ukiwa hapa America, number one, maintain good friends and keep the network. Keep your friends that are real very close, na wale wajinga waweke mbali. Jenga network zako noma sana, ndio hata siku ile unaweza jipata Kenya, unaweza tumia hizo network kukusaidia kufund. Na hapa si ufund marafiki wetu for free. Ka wewe ulikuwa rafiki true, rafiki real, na nina pesa, mbona nisikufund uanze biashara for free? Number one, make sure your network is fine ukiwa hii America, whether we ni citizen ama hauna paper ama we ni green card ama we ni student, ndio tukaijipata Kenya. Juu siku hizi hata citizen unaweza jipata Kenya. Watu hapa saa zingine wamejieka nikaa walifika, wanajieka mpaka nikaa walifika. Manzee, anything could happen at any time. Na ukijipata Kenya na una chako wala lako, hata shamba hujai invest hata na kaplot kamoja, ni noma. Alafu maybe hapa ulikataa kunetwork na Wakenya wenzako, ukaamua wewe ni Muamerican, una deal na wazungu peke yake, ukaamua wewe, mzungu mmoja anaweza akakusaidia. Wazungu akikusaidia anakusaidia big time, but sio wengi, sio wengi. Wengi ni wale wanakusahau immediately, na hata na si kupenda kwao, ni life iko hivyo. Ushaiona mzungu akisema wamekuja watu 20 kukuchangia, ati kila mtu atoe dhao dhao dhao, ati wanakuchangia? Hawajui mambo ya kucome together kuchangiana, hawajuangi. Utapata tu mmoja randomly amekupenda na amekusave, but huyo akikupenda akusave, atakusave big time. But nisikudanganye, maintain network ya watu wako in case anything iwahi kukufanyikia yenye your money cannot buy or cannot solve. Watu wako watakushika mkono, nikwambie. So hiyo ni point number one. Usiwahi ogopa jamhuri, usiwahi ogopa Kenya, na pia jiset up in a way in case network yako ikose kucome through, wewe mwenyewe unaweza jikamia through. Ndio mi humwambia anzeni kujipanga in a way that whether wewe una exist as a citizen, as a green card, as a kawe unaishi hapa kama mmeki hata una kitu, anza na ka 50 by 100, anza na ka 50 by 100. Na wacheni simdanganye, it all starts with ownership. Kuna watu hapo wataanza kusema, oh, anza na special funds, anza na money market. Tuko nazo watu wangu, tuko nazo na tuko nazo kadhaa. So hizo tunazijua, ninazijua vizuri sana. So nikiambia watu anza na kaplot kako ka 50 by 100, kama una shamba yenye huwezi sema ni yako, hata usihesabu ya budako, juu unaweza enda huko upate aligawia watu, ama upate hata alichukua nayo loan. We hauwezi sema ni yako. Nunua ka kitu kako, ka unaweza afford 1 acre, 2 acres, chukua. Na si lazima ikuwe karibu na town, actually buy it hata off grid ukiweza. Kaa nayo tu ikae hapo, whether utaishi hapa forever or not, siku moja utanishukuru. Kabla ya hizo money markets, hizo zote, chukua mali unasema this is mine, this is my ground zero. Unaweza land hapo na uweke tent, useme umelala kwako.
Na uweke ka fence useme ni kwako. Then hapo after hiyo, juu si ngumu kufanya hivyo, after hiyo sasa anza kufikiria mambo na money market, treasury bonds, anza kufikiria stocks, anza kufikiria mutual funds, anza kufikiria hizo special funds za kina Hicks. Mnajua huyu mrembo wetu mnoma sana na special funds. Huyu mrembo ni wa Centonomy ama ni wa nini, anajiitanga Faida something bank or Faida accounts, funds something. Watu kama hao watakusaidia sana. Watu wangu, you have to be very prepared all the time kama wewe uko hii America na huku si kwenyu. Huyu jamaa wangu, isipokuwa maybe budake, famili yake, maybe alikuwa na marafiki kadhaa US, maybe ndio alimsaidia akaanza na tumbuzi tutatu na wakamsaidia na pocket money ya kusurvive huko ocha. Angetoboa aje? Angeanza aje? Hata angefika huko aje? Isipokuwa maybe a few people around him na kale ka network alikuwa nako, angetoboa aje, my friends? Ingekuwa ni ngumu, watu wangu. So watu wangu, usiwahi ogopa kwenyu, number one. Number two, prepare yourselves. Number three, anza na your piece of land kama hauna. Usikuwe na nyingi venye si wengine wetu si husema kuwa na nyingi. Mi usikuwe na nyingi. Mi nikiwa na nyingi ni juu niko na passion, ninaitwa mwa nyumba, owner of homes. It's my identity to have a lot of buildings and a lot of land. So usiseme juu Sam you invest na land nyingi ama na manyumba ati that is your path. No, unaweza jaribu hivyo ujikute na maplot hapo hata zikuletei pesa. Me, I'm saying start with owning where you can call your ground zero. Ndio hata ukienda huko ukute buda amekufukuza, pitch up tent and a fence na ni kwako. As an African man, you have to have your own soil and your own plants and a place you can say it's your place. Hapo is your ground zero, watu wangu, starting point, the center that holds. Mnajua hivyo, anaitwa Okonkwo. Mm? Things all fall apart. The things can fall apart, but the center holds. You have to have a center that if everything falls apart, you will still be at the center. You will still be very well centered, such that it holds. You will never go down to zero. You can start again comfortably. That's what I mean. Yeah. Watu wangu, I hope mmelearn kitu from huyu jamaa wetu from America to nothing in Kenya. Hey, hey, within a blink of an eye. Watu wangu, this is Mr. Sam the Creative with BananaLand Media and Good People Society. Na nimetoka, watu wangu, shukran.